Mwalimu Baricho Boys ule alifanyia kijana kule alikuwa anaoshea gari hapo Baricho. Kijana alichukua kijana hapo after kuoshea gari yake, huwa anaoshea kila siku. So after kuoshea that day, sema wacha niende nikakununulie kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili punguani kidogo kiasi, so akakubali wacha kwa sababu ameona bosi wake ule anaoshea gari amefurahia ile kazi yake, so wakaenda naye those sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tutapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana, kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa lisha jamaa. Baadaye akanunulia pombe kijana, alikunywa kunywa, wakati alikunywa anaonekana aliwekea dawa. Baada hiyo kijana hakujijua, alistukia tu asubuhi akiwa kwa huko karibu River Sagana huko, wamama asubuhi wamepata yeye akiwa hapo kwa unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa amejificha, tukampata jana. Wakati tulileta hapa jana tuka process, leo tumechukua kotini. Sasa kwa sababu ni illegal, hiyo walikuwa wanataka iko legalize, so kumbe watu wako na wafuasi yake. Mwalimu Baricho Boys ule alifanyia kijana kule alikuwa anaoshea gari hapo Baricho. Kijana alichukua kijana hapo after kuoshea gari yake, huwa anaoshea kila siku. So after kuoshea that day, sema wacha niende nikakununulie kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili punguani kidogo kiasi, so akakubali wacha kwa sababu ameona bosi wake ule anaoshea gari amefurahia ile kazi yake, so wakaenda naye those sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tutapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana, kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa lisha jamaa. Baadaye akanunulia pombe kijana, alikunywa kunywa, wakati alikunywa anaonekana aliwekea dawa. Baada hiyo kijana hakujijua, alistukia tu asubuhi akiwa kwa huko karibu River Sagana huko, wamama asubuhi wamepata yeye akiwa hapo kwa unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa amejificha, tukampata jana. Wakati tulileta hapa jana tuka process, leo tumechukua kotini. Sasa kwa sababu ni illegal, hiyo walikuwa wanataka iko legalize, so kumbe watu wako na wafuasi yake. Mwalimu Baricho Boys ule alifanyia kijana kule alikuwa anaoshea gari hapo Baricho. Kijana alichukua kijana hapo after kuoshea gari yake, huwa anaoshea kila siku. So after kuoshea that day, sema wacha niende nikakununulie kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili punguani kidogo kiasi, so akakubali wacha kwa sababu ameona bosi wake ule anaoshea gari amefurahia ile kazi yake, so wakaenda naye those sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tutapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana, kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa lisha jamaa. Baadaye akanunulia pombe kijana, alikunywa kunywa, wakati alikunywa anaonekana aliwekea dawa. Baada hiyo kijana hakujijua, Alistukia tu asubuhi akiwa kwa huko karibu River Sagana huko, wamama asubuhi wamepata yeye akiwa hapo kwa unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa amejificha, tukampata jana. Wakati tulileta hapa jana tuka process, leo tumechukua kotini. Sasa kwa sababu ni illegal, hiyo walikuwa wanataka iko legalize, so kumbe watu wako na wafuasi yake. Mwalimu Baricho Boys ule alifanyia kijana kule alikuwa anaoshea gari hapo Baricho. Kijana alichukua kijana hapo after kuoshea gari yake, huwa anaoshea kila siku. So after kuoshea that day, sema wacha niende nikakununulie kitu kwa sababu amefanya kazi mzuri. Kijana naye ingawa ni akili punguani kidogo kiasi, tu akakubali wacha, kwa sababu ameona bosi wake ule anaoshea gari amefurahia ile kazi yake, so wakaenda naye those sides of Kakio, towards Kakio. Akifika Kakio huko kuna mahali alikuwa anaelekea huko Kadongo, akasema hapana, tutapata mahali mzuri huko. Wakaelekea Sagana, kuelekea Sagana huko wakaenda wakakaa lisha jamaa. Baadaye akanunulia pombe kijana, alikunywa kunywa, wakati alikunywa anaonekana aliwekea dawa. Baada hiyo kijana hakujijua, alistukia tu asubuhi akiwa kwa huko karibu River Sagana huko, wamama asubuhi wamepata yeye akiwa hapo kwa unconscious, hana nguo na amefanyiwa hiyo kitendo mbaya na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa amejificha, tukampata jana. Wakati tulileta hapa jana tuka process, leo tumechukua kotini. Sasa kwa sababu ni illegal, hiyo walikuwa wanataka iko legalize, so kumbe watu wako na wafuasi yake.